Shuhuda zinaondoa aibu. Zaburi ya 119:31. Nimeambatana na shuhuda zako, e Bwana, usiniaibishe. Nimeambatana na shuhuda zako, e Bwana, usiniaibishe. Yeyote ambaye anatembea kwenye shuhuda za Bwana anatengwa mbali na aibu. Narudia tena, anayeambatana na shuhuda za Bwana anatengwa mbali na aibu. Ukiona mtu yoyote ambaye anaweza akasema Mungu alinitendea kitu fulani, Mungu anakuondolea aibu. Sema amen. Sema amen. Kila ushuhuda unaokuja kwenye maisha yako unafuta aibu fulani. Mungu akikupa promotion mapema, maana yake amefuta aibu ya kucheleweshwa. Wangapi wananielewa? Mungu akikupa watoto, maana yake amefuta aibu ya utasa. Wangapi wananielewa? Mungu akikupa baraka ya ndoa, maana yake amefuta aibu ya vitu ambavyo vingekuumiza kwa sababu ya kukosa ndoa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo mara zote Mungu anapotuma shuhuda kwenye maisha ya mtu, anatuma shuhuda ili aondoe aibu, ili aifute aibu. Anasema nimeambatana na shuhuda zako, e Bwana, usiniaibishe. Kuna kitu ambacho unahitaji kwenye maisha yako, unahitaji kuambatana na shuhuda za Bwana. Sema amen. Maana yake kama kuna kitu kidogo ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako, celebrate around it. Furahia. Acha kunungunika. Kuna watu Mungu anawatendea vitu kila siku wananungunika. Mungu anawatendea mema, haunotice yale mema. Yale 10 aliyokutendea, lile baya moja ambalo anataka atengeneze ushuhuda, unalalamika. Wangapi wanagundua kuna vitu vizuri Mungu amefanya kwenye maisha yao? Yes. Kila mmoja hapa ungemwambia fungua kinywa chako shuhudia, kila mmoja ana kitu cha kumwambia Mungu. Mwaka jana sikuwa na vitu nilivyo navyo mwaka huu. Yes. Mwaka jana wakati naanza mwaka 2023, nilikuwa na speaker moja, nilikuwa na speaker moja ya bass na speaker moja ya nani? Ya mid. Kwa hiyo nilikuwa na speaker ngapi? Mwaka gani? Kwa hiyo nikijumlisha mwaka jana mpaka mwaka huu, nikiminus, kuna difference ya speaker labda zaidi ya 60. Sema amen. Now angalia kama kuna difference ya 60, maana yake ndani ya mwaka jana na mwaka huu kuna testimony za 60 zimekuja. Sio kitu kidogo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa kuna vitu ambavyo personally nikiwa na testify about God naweza nikazungumza. Mwaka jana sikuwa na ile taa, ila mwaka huu ninayo. Pigie Yesu makofi. Sema amen. Kuna namna ambavyo Mungu anapika shuhuda kwenye maisha yetu. But are you ready to testify? Je, uko tayari kushuhudia? Daudi anasema kila wakati ninapoambatana na shuhuda zako ninatengwa na aibu. Ninatengwa na aibu. Kwa mara zote unapoanza kutestify, Hana, unapoanza kuzungumza habari za Samueli, maana yake leo unauaibisha utasa uliokuwa nao. Maana yake kuna aibu haipo tena. Kuna mtu mwingine anasema unajua mimi nafanya biashara lakini biashara yangu ni ndogo sana. Ile ile ndogo kuna wengine hawana. Kuna mtu ananielewa? Unajua mimi napata faida 5,000 kwa siku. Kuna mwingine hajawahi kupata 2,000. Umeelewa ninachoongea? So kama utakuwa tayari kumwambia Mungu asante kwa ajili ya 5,000, huyo Mungu aliyekupa 5,000 ataprint 10,000. Atakupa milioni 1. Na lazima ujue Mungu mwenye 5,000 ndo Mungu mwenye bilioni 1. Sasa kama utamuappreciate kwa 5,000, milioni 1 hiyo. Nimejifunza kitu kimoja, mara zote ukimwambia Mungu asante, asante kwa hili, asante kwa hili, asante kwa hili, utakuta Mungu ameanza kufanya vitu vingine. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna aibu zipo kwenye maisha yako. Sometimes kuna vitu hata unaogopa kumwambia mtu. But the moment you appreciate God, you appreciate God, Mungu anafuta zile aibu zako. Anafuta aibu zako. Anafuta aibu zako. Na I want to tell you, njia ya kufuta aibu ni kuembrace testimonies of God. Zikumbatie shuhuda za Bwana. Zikumbatie shuhuda za nani? Za Bwana.
Kuna zile shuhuda ambazo Bwana amezifanya kwenye neno, zikumbatie. Kuna shuhuda zile ambazo amefanya kwako, hata kama ni ndogo, zikumbatie. Daudi anasema nimeambatana na shuhuda zako. Nimeambatana na nini? Je, umeambatana na shuhuda za Bwana? Je, umeambatana na shuhuda za Bwana? Are you ready to speak? Je, uko tayari kusema kwa habari ya vile Mungu alivyokutendea? Sema amen kama unanielewa.